Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Albert Mgeni, nafanya kazi katika Taasisi ya Chakula na Lishe, idara ya elimu na mafunzo ya lishe, na cheo changu ni afisa lishe mtafiti, mafunzo na elimu ya lishe. Na makundi matano ya vyakula kulingana na kwa mujibu wa Wizara ya Afya Tanzania. Kwa sisi tunasema kwamba mtu anapokula chakula ale kutoka katika makundi matano. Sasa tunataka tuangalie kama mtu akila zaidi kundi moja akaacha makundi mengine, lakini hususani tutaongea lile kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi ambalo kirutubishi pale tunachopata tunasema carbohydrate au wanga. Sasa mtu akizidisha kula kundi hili zaidi ya nafaka, mizizi na ndizi akaacha makundi mengine, je, kuna athari zozote zinaweza kutokea? Athari zipo. Kama sisi wataalamu wa lishe tumekuwa tukisisitiza kwamba mtu ni lazima ale vyakula kutoka makundi yote matano, kwa sababu kila kundi lina kazi yake na lina faida yake. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akila vyakula kutoka katika kundi moja zaidi, ni kwamba vile vinavyopatikana kutoka katika makundi mengine hataweza kupata. Sasa hili kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi, kama nilivyosema, tunapata kirutubishi cha carbohydrate au wanga. Sasa kazi ya wanga ni kutia mwili nguvu au kuongeza nguvu katika mwili. Kwa hiyo huyu mtu akila chakula kutoka katika ile kundi anapata nishati kwa wingi. Sasa sifa mojawapo ya nishati au wanga, sifa yake moja ni kumfanya mtu aweze kunenepa. Yaani mtu anakuwa na unene uliozidi, kwa sababu hiyo ndio ni sifa mojawapo ya hivi vyakula vya wanga, kwa sababu napata nishati kwa wingi. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na uzito uliozidi, kwa sababu ndio ni sifa moja ya wanga. Anapata nishati kwa wingi, kwa hiyo anakuwa na uzito uliozidi. Kwa hiyo mtu akisha kuwa na uzito uliozidi, tunasema kwamba athari yake kwamba anaweza akapata yale magonjwa sio ya kuambukizwa. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na kiriba tumbo, anakuwa na uzito uliozidi, kwa hiyo anakuwa na magonjwa sio kuambukiza kama vile kisukari. Anaweza kupata ugonjwa wa moyo, anaweza kupata shinikizo la juu la damu, anaweza akapata saratani na magonjwa mengine kama hayo ambayo tunasema ni magonjwa sio ya kuambukizwa, kwa sababu huyu mtu amekula vyakula vya kundi moja, amepata huo wanga zaidi, kwa hiyo amepata uzito uliozidi, basi anaweza ikampelekea akapata hayo magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba ni vizuri mtu ale vyakula kutoka kwenye makundi yote ili kirutubishi kimoja kisizidi, kwa sababu tunapozungumzaga swala la utapiamlo tunasema kwamba utapiamlo chakula kinaweza kikapungua au chakula kikazidi. Yaani kuzidi au kupungua ni utapiamlo. Kwa hiyo sasa huyu mtu kwa sababu amezidisha kundi la hilo la ambalo tunasema kwamba la wanga, kwa hiyo atapata utapiamlo kwa kuzidi, kwa sababu amezidisha vyakula vya kundi la nafaka, mizizi na ndizi, amepata hiyo wanga au carbohydrate. Kwa hiyo athari zake atapata magonjwa sio ya kuambukizwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni vizuri mtu akala vyakula kutoka kwenye makundi yote matano ili asipate utapiamlo. Kwa hiyo maana kwamba huyu mtu anayekula chakula cha kundi hilo moja tu atapata utapiamlo. Kilo kundi limezidi, lakini virutubishi vingine vimepungua. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye mwili wake zile kazi ambazo zinabidi zifanyike na virutubishi vingine hataweza kupata, au zile kazi hazitaweza kufanyika kama inavyotakiwa. Mtu ni lazima ale vyakula kutoka kwenye makundi yote matano, kwamba ukila chakula tu cha aina moja, kwa sababu kila kirutubishi au kila chakula kina kazi yake. Kama nilivyosema, ile kundi la mizizi, nafaka na ndizi mbichi Kazi yake kubwa nimesema kwamba linafanya mtu aweze kupata nguvu ili aweze kufanya kazi. Sasa makundi yale mengine ambayo tumeshawahi kuyasema, kuna kundi la tunasema kwamba asili ya nyama alafu na mikunde, tunapata kirutubishi cha protini. Sasa protini kazi yake ni kujenga mwili. Ukienda kwenye matunda tunasema kwamba ni kulinda mwili, ambalo pale tunapata vitamini na madini. Lakini ukienda kwenye mboga mboga vile vile unapata vitamini na madini, kwa hiyo kazi yake na yenyewe ni kulinda mwili. Ukienda kule kwenye kundi la mafuta, sukari na asali, unakuta nalo linatoa nishati kwa nguvu, kwa wingi. Sasa ina maana kwamba hizo kazi nyingine nilizosema, kwa mfano kama kujenga mwili na kulinda, ina maana kwamba huyu mtu hawezi kupata. Kwa hiyo atapata manguvu tu, ataweza kufanya kazi, lakini hizi kazi kulinda mwili usipate na magonjwa, lakini vile vile mwili unahitaji ujengeke, kwa sababu seli au chembe chembe za mwili kila siku zinakufa, inabidi nyingine zizaliwe. Sasa ina maana kwamba hazitazaliwa, hizo kazi nyingine zitafanyika. Kwa hiyo ndio maana utapata athari. Kwa ushauri wangu ni kwamba mtu asipendelee kula kundi moja zaidi, ale makundi yote ya vyakula ili aweze kupata faida zinazotokana na makundi yote ya vyakula kama nilivyosema.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.